Naam, taarifa ambazo tunazipokea hivi sasa ni kwamba tetemeko la tikisa baadhi ya maeneo pwani ya Tanzania. Sasa ni kwamba tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kiwango cha 4.7 limetokea jana umbali wa kilomita 33 kutoka visiwani Pemba kusikika katika baadhi ya miji ya Tanzania na Kenya. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST imethibitisha hilo. Mawimbi ya tetemeko hilo yamedaiwa kusikika jana Februari 8 majira saa 12 na nusu jioni, huku baadhi ya wafanyakazi wa jiji la Tanga na wakieleza kuwa walihisi tetemeko hilo. Nikinukuu mmojawapo aliyekuwa anazungumza ambaye ni mkazi wa Tanga ambaye anafahamika kwa jina la Yusufu Hadija Yusuf, mkazi wa Tanga, alisema hivi: nilikuwa naoga nikaona nyumba inatikisika kwa dakika kadhaa nikashtuka. Mpaka sasa nimepata taarifa wengi walisikia, lakini sijasikia madhara yoyote. Alizungumza hayo. Tetemeko hilo linalodhaniwa kutokea katikati ya bahari ya Hindi limekuja ikiwa ni siku mbili tangu tetemeko la ardhi la kipimo cha 7.8 kuathiri nchini Uturuki, ambapo maelfu ya watu wamepoteza maisha yao na kujeruhiwa na majengo na miundombinu kadhaa kuharibiwa. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo Alhamis 9, mjiolojia mwandamizi kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST Gabriel Mbugoni amethibitisha kutokea kwa tetemeko hilo na kwamba bado anaendelea kufuatilia iwapo kuna madhara yametokea. Nikinukuu alichokisema katika mawasiliano huku baada ya kukutana na sisi ni kwamba ni kweli tetemeko limetokea lenye ukubwa wa kipimo cha 4.7. Mpaka sasa bado hatujapata taarifa, bado tunaendelea kufuatilia. Tetemeko hili limesikika Pemba, Tanga kwa hapa Tanzania na maeneo mengine jirani. Mara zote kunakuwa na chanzo ambacho ni kimoja pekee, lakini limekwenda mpaka Kenya. Amezungumza hayo Mbugoni ambaye ndiye mtu ambaye anahusika na kampuni ya GST. Tunazungumzia mjiolojia mwandamizi kutoka taasisi ya utafiti wa madini Tanzania GST. Hao ndio ambao ameyasema, lakini jambo la kushukuru Mungu hakuna madhara ambayo yamejitokeza. Zaidi tu ni kwamba tunaona nchi zingine huko Uturuki huko tetemeko kweli limetokea ni kubwa sana, nyumba zimeanguka, magari yameharibika, lakini ajabu sana na jambo la kuhuzunisha ni kwamba maelfu ya watu wamepoteza maisha yao kutokana na tetemeko. Tuendelee kuhakikisha kwamba unakuwa salama na watoto wako, usiwaweke watoto mbali peke yao bila wewe mzazi kuwa jirani. Hakikisha kwamba unakuwa nao jirani ili kuhakikisha kwamba pia usalama wao unakuwa ni mkubwa sana. Endapo kama patatokea changamoto yote ile, basi uokoaji uwe ni rahisi. Lakini pia tusisahau kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba atuepushie balaa zote na changamoto mbalimbali. Jambo la msingi sana, subscribe channel hii ili uendelee kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutufikia. Hii ni Aza Media.